Sherehe za kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Hata sisi wanawake, hata sisi wanawake, hata sisi wanawake, sisi wa Kitanzania.
Ona nyuso za wanawake hawa zilivyogubikwa na furaha iliyobeba matumaini ya ushindi. Hakika wanawake wa Nanyamba wamechangamka, wanawake hawa wamependeza, kama mabinti wa sasa wanavyosema, wamedamsh. Hapa ni kwenye viunga vya shule ya msingi Dinyecha iliyopo halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani zimefanyika kwa upande wa halmashauri hiyo siku ya Machi 7, 2023. Kabla ya kukusanyika kwenye viunga hivi, kulifanyika maandamano ya amani ambapo watoto wa kike pamoja na wanawake walitembea kutoka viunga vya mahakamani hadi katika shule hiyo. Maandamano yaliyopokelewa na mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo. Mheshimiwa Chikota ametumia nafasi hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapa nafasi wanawake katika teuzi mbalimbali anazozifanya. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kuna matukio ya ukatili kwa watoto wa kike na wanawake, na kuna masuala ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Hayo yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo tukitoka hapa, kila mtu kwa nafasi yake ana nafasi ya kuchukua ili kuhakikisha hayo mambo hayapo, kwa sababu madhumuni makubwa ya sherehe kama hizi ni kuimarisha mifumo ya kijamii, na ndio maana mwenyekiti wa chama changu hapa na mimi niungane naye kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye teuzi, mamlaka ya kikatiba ambayo amepewa, ameteua mawaziri wanawake, ana makatibu wakuu wanawake, ana wakuu wa mikoa wanawake, ana wakuu wa wilaya wanawake, na ana wakurugenzi wanawake. Ngazi zote za uteuzi huwa anatoa nafasi kwa wanawake. Tumpigie makofi Mheshimiwa Samia. Sasa hili sio kwa ngazi ya juu, kama nilivyosema, kila mtu ana mambo ya kufanya, ana nafasi ya kufanya kwenye level ya taasisi anayoongoza. Kwa walimu hapa, walimu wapo wengi shuleni, tutoe nafasi sawa kwa wavulana na wasichana.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mtwara ndugu Nashiri Pontia alikuwa na haya ya kuzungumza kwenye sherehe hizo.
Ndugu zangu Wananyamba, mama zetu, ndugu zetu, kwanza hongereni sana kwa wiki hii, wiki yenu ambayo kilele chake ni kesho tarehe 8. Hongereni sana. Lakini pia tuchukue fursa hii tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu amewawakilisha vizuri sana na anafanya kazi vizuri sana. Tumpigie makofi. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi inawapenda sana akina mama, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapofanya teuzi zake mbalimbali, akina mama hawaachi nyuma. Anafanya hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu anaamini nguvu ya wanawake. Wanawake oye! Wanawake bomba! Lakini hata sisi Chama cha Mapinduzi kwa kuthamini wanawake, ndio maana tukaanzisha jumuiya inaitwa Jumuiya ya Kina Mama UWT, kwa maana chama hiki kinathamini nguvu za wanawake na tunao wawakilishi kupitia jumuiya. Tunao madiwani wa UWT wako hapa, naomba msimame mwapigie makofi. Lakini pia tunao waheshimiwa wabunge wanaotokana na jumuiya hii, na hawa wanafanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia kina mama, lakini pia kuwasemea changamoto zenu na yale ambayo mnahitaji kufanyiwa.
Lakini pia kwenye sherehe hizo, Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na halmashauri hiyo wameweza kutoa misaada mbalimbali kwa makundi tofauti, kama anavyosema Bi Kamila Thomas Mshiri ambaye ni kaimu mkuu wa Idara ya Maendeleo ya Jamii halmashauri hiyo ya Nanyamba.
Tuliweka malengo ya kutumia kama shilingi milioni 3.5, tumetumia milioni 2.5. Kwa hiyo tunasema tumeweza kwa asilimia kubwa kufanya yale ambayo tulijipangia sisi kama idara na halmashauri kwa ujumla. Na naamini kabisa michango tulioitoa leo kwa jamii, kwa mfano mashuka tunayopeleka pale kituo cha afya Dinyecha, mashuka 32.
Kwa kiasi kikubwa yatapunguza upungufu wa mashuka na maforonya ya mito pale ambapo wagonjwa wanajitokeza katika hospitali ya kituo cha afya Dinyecha. Hali kadhalika kwa watoto wetu wa mahitaji maalum tuliowapatia mchele, sabuni na mafuta ya kupikia. Hivi pia vitagusa maisha yao kwa sababu watapata yale mahitaji ambayo ni muhimu sana kwao. Na mwisho, taulo za kike tulizowapatia wasichana wetu, taulo zipatazo 1200. Idadi kubwa ya wasichana wengi watapata zile taulo na zitawawezesha wao kukidhi vile vipindi vigumu vya wao kuhudhuria shuleni.
Kwa jina naitwa Mwalimu Zita Luhambati, natoka shule ya msingi Chihanga, kata ya Mnima, ambapo ipo shule ya sekondari ya Mnima. Leo nimekuja huku kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Mimi binafsi na wanawake wenzangu tumeipokea kwa furaha siku hii kwa sababu inatusaidia kuona thamani ya mwanamke kuanzia chini, nafasi ya kata, halmashauri, mkoa mpaka nchi nzima na dunia kwa ujumla. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Mungu ametujalia tumepata kiasi kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, wametupatia taulo za kike ambazo zitatusaidia katika wanafunzi, kuwapatia wanafunzi wetu wa kike waliopo katika kata yote ya Mnima, sekondari ya Mnima na shule za msingi zinazounda kata ya Mnima.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dawa Jafet Mwamboneke, ni mwalimu wa sekondari ya Dinyecha. Tunashukuru sana sisi kama wanadinyecha kufika katika maadhimisho haya yaliyoadhimishwa katika kata yetu ya Dinyecha. Kwanza tunafurahi sana kwa sababu maadhimisho haya yamefanyika katika kata yetu, lakini pia hata katika dunia nzima kwamba tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Katika kata yetu wameadhimisha siku ya leo katika siku ya tarehe 7. Tunashukuru sana, siku hii imetupaisha sisi wanawake kwamba na sisi tunaweza hata pasipo kuwezeshwa, kwa sababu hata mwanamke anaweza kusomesha, anaweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kumuinua katika uchumi, hata katika kusomesha watoto. Pia tunashukuru sana hata kwa walioandaa sherehe hii, wametupatia taulo za kike ambazo zitaweza kuwasaidia watoto wa kike katika shule zetu.
Maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani kimkoa yanafanyika leo Machi 8, 2023 katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Kutoka kwenye viwanja hivi vya shule ya msingi Dinyecha, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.